Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Najua tena majukumu yanakuwa ni mengi, katikati ya hili inatokea tatizo hili, katikati ya tatizo hili, na sisi kama wanadamu tulivyo hatujakamilika, licha ya kutokukamilika, lakini kunakuwa kuna changamoto nyingi za kimaisha zinatokea katikati. Tukutana na changamoto kidogo ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, kama tukachelewa, lakini nashukuru kwa kipekee kuhakikisha kwamba wote tuko na tuko wengi sana. Kwa sisi kama taasisi ya Wasafi kijumla, heshima kubwa kuendelea kushirikiana na ndugu waandishi katika mambo mbalimbali. Kikubwa ambacho leo tumewaita tumekusanyika hapa ni kuelekea katika jambo letu lingine kutoka katika taasisi hii. Kama tulivyokuwa tumeahidi tangia mwanzo ya kwamba taasisi hii ipo kwa sababu ya vijana, ipo kwa sababu ya Tanzania, kuwawezesha watu mbalimbali katika namna moja au nyingine kujikwamua au kupiga hatua kimaisha. Kumbuke kwamba taasisi ya Wasafi hata wakati inaanza historia yake, kianza kama Diamond mwanamuziki, hakuwa yeye aliwezeshwa na watu kati akiwa kijana mdogo mtaani, akawezeshwa, akaaminika, kupata nafasi sasa hivi haimaanishi kama ni wakubwa sana, tuna uwezo sana, lakini kupitia sisi kaka zetu na watu mbalimbali tunaamini tukikusanyika tuna uwezo wa kuendelea kuwawezesha vijana mbalimbali. Siku leo tuna mambo mawili matatu, mambo ambayo katika mwendelezo wa kuendelea kuwezesha vijana wenzetu au kutengeneza fursa za kujikwamua. Na kabla ya kuanza kulitaja moja kwa moja, tuseme kwamba msimu wa ligi ya soka umeanza nje ya nchi na ndani ya nchi. Sisi kama taasisi Wasafi ambao tumekuwa tukishiriki katika mambo tofauti tofauti, sanaa na kadhalika, tumesema kwamba dhima yetu ni kushikana, basi usishike upande mmoja tu, tuhakikishe kwamba tunatumia influence nafasi tuliokuwa nao kuwawezesha watu katika mambo mbalimbali. Kupitia Wasafi Bet, kampuni yetu ya kubashiri, katika hizi msimu wa ligi ambao umeanza, tutakuwa tuna mambo tofauti tofauti tunayofanya ambayo yataongeza chachu katika vitu ambavyo vinaendelea hususan katika soka. Na kama siku zote tunavyosema, watu wanapenda soka, wanapenda michezo, lakini Wasafi Bet tunakuwekea upate kufanya michezo, lakini ndani ya michezo pia uweze kutengeneza chochote kitu. Ndio maana tumekuja na kampuni ya kubashiri Wasafi Bet ambayo unaburudika na soka, unapenda soka, licha ya kupenda soka unakuwa humo ndani yake pia unaweza kutengeneza fursa ya kupata chochote kitu. Katika kuhakikisha kwamba hili swala linaenda vizuri, na dunia inakwambia mjini watu, Wasafi Bet imeshirikiana na vitu au na watu tofauti tofauti. Tumeongeza namba ya mabalozi wetu, watu ambao tunaamini huwezi kuzungumza soka pasipo kuwataja wao, huwezi kuzungumza kandanda pasipo kuwataja wao, huwezi kuzungumza mtaa pasipo kuwataja wao, huwezi kuzungumza watu wanaopenda kuwezesha watu au kusaidia vijana pasipo kuwagusa wao. Basi kwa pamoja pia tumeshirikiana nao ili kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunakusanya nguvu na tunawezesha vijana hususan katika upande wa soka. Balozi wote tumewahadi, tutawataja rasmi. Lakini ukiacha hivyo, kwa kutambua na kuthamini na kuona nguvu iliyokuwepo kiasi gani, kakaangu Shaffih Dauda kupitia Ndondo Cup amekuwa akiweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba kupitia soka au kandanda watu wanaona vijana vipaji vyao vinaweza kuonekana. Amekuwa amefanya kwa muda na ukubwa wake kila mtu anajua. Watu wanafahamu vijana wangapi wametokea katika Ndondo Cup leo hii wanacheza katika timu kubwa, na hata wengine sasa hivi wapo katika negotiations au katika dili za kwenda kucheza hata nje ya nchi. Kuna wengine maki wanatokea kwenye Ndondo Wanaenda moja kwa moja kuna nchi zingine. Kwa sisi kama Wasafi Bet, sio tu kuitazama kama ni burudani, lakini tulitazama kwamba kaka yetu huyu ni mwenye nia kuhakikisha kwamba anatengeneza fursa na ajira kwa vijana wa Kitanzania, ili kesho na kesho kutwa waweze kujiwezesha, waweze kujikimu kimaisha na wao wakawasaidia wengine. Tukasema kama Wasafi Bet, sisi tuna haki ya kuchangia na kuongeza nguvu na kudhamini Ndondo Cup. So ladies and gentlemen, tunatangaza rasmi kwamba Wasafi Bet ni miongoni mwa wadhamini katika Ndondo Cup ili katika kuleta chachu na kuhakikisha kwamba vijana wanazidi kupata maendeleo. Kaka Shafii, mimi nakushukuru sana kwa sababu unajua bado nchini kwetu au tasnia yetu ilivyo, watu hawajajua kama maisha yamebadilika, kama kuna sasa dunia au nchi imekuwa vijana wamefocus sana katika maendeleo na vitu vingine vinakuwa kwa sababu ya entertainment tu, kuchagiza chagiza, kunogeza mambo yaende. Na ingelikuwa pengine mtu ambaye sio mwenye upendo na vijana, sio mwenye dhamira nzuri na vijana, sio mwenye nia safi, Shafii angeweza kusema tu bwana, hatutaki kushirikiana na Wasafi kwa sababu ya situation ambayo pengine watu nje wanadhani ipo hivyo. Lakini kakangu ni mtu makinifu na mtu ambaye ana upendo na vijana na mtu ambaye analifanya hili kwa sababu ya kuhakikisha kwamba kesho na kesho kutwa anaacha alama katika kusaidia vijana kupitia soka. Akasema, mdogo wangu Diamond na kampuni ya Wasafi Bet, tuendeni tukahakikisha kuwasaidia vijana zaidi. Kwa hiyo nashukuru sana. Baadaye tutamkaribisha kuzungumza mawili matatu kuhusiana na Ndondo Cup na shirika wetu tuliokuwa nao. Lakini kama nilivyosema mwanzo, sisi kama vijana wa Kitanzania ambao tumepata bahati kubwa sana ya kupata rais ambaye anahakikisha anatengeneza fursa za uwekezaji, fursa za kibiashara, fursa za uzalishaji, basi tuna kila nia na sababu ya kuhakikisha kwamba hatumwangushi na tunamuunga mkono katika vitu ambavyo viko positive. Kiachana na dhamini huo, kama nilivyosema, upande wale naona kuna sura za watangaza michezo, wanahabari wa michezo na sekta tofauti tofauti, sura ambazo huwezi kutaja kandanda au soka katika nchi pasipo kuwepo. Basi tuwatambulisha pia, tunao mabalozi wetu hapo. Lakini ukiacha hivyo, kubwa lingine ambalo tulikuwa tuko nalo, tukasema na sisi kama Wasafi Bet ni lazima tuangalie tunawagusaje vijana wanaopenda soka katika namna tofauti. Na katika ujaji wa namna hiyo tunakuja na kitu kinachoitwa Bingwa la Mtaa. Bingwa la Mtaa kwa sasa hivi inaanza kwenda katika mikoa kadhaa, lakini kulingana na motisha mtayotupa tutaendeleza mikoa au tuipunguze. Bingwa la Mtaa ni kombe ambalo litakuwa linachezwa katika kila mkoa na kupatikana mshindi wa mkoa huo husika, lakini imetarget versus kuanzia huku bodaboda huku bajaji, tunadili nao. Tunataka timu ya bodaboda na timu ya bajaji, tuone nani bingwa la mtaa. Kwa nini tumeenda upande wa bodaboda na bajaji? Kwa sababu ukiangalia watu wanagusa katika sehemu tofauti tofauti. Sasa unapotaka kuleta mchango na wewe sio tena uende katika mchango katika sehemu ambayo tayari unachangiwa, lazima uje katika engo tofauti ambayo pia kuwagusa watu na kuleta chachu ya katika mambo ya kwenye soka. Tunaanzia wiki hii ambayo mambo yataanza kwa kwanza Mbeya tarehe 26, 27 itakuwa fainali ya Mbeya inafanyika, lakini baada ya fainali of course mziki. Na kwa sisi kama Wasafi, ukiangalia background ya Taasisi yetu inatokana na muziki. Tunajaribu kuleta burudani at same time za pande zote mbili. Tutacheza pale ya bodaboda na bajaji mashindano. Mshindi pale, kuna mshindi anatoka timu ya kwanza milioni 5, mshindi wa pili anapata milioni 3, mshindi wa tatu milioni 2. Kwenye kila mkoa tutakuwa tunapita. Ambao tunaanzia tarehe 27, mimi tarehe 27 inakuwa finali Mbeya, na tarehe 27 hiyo hiyo kutakuwa kuna burudani ya wanamuziki tofauti tofauti, nikiwepo mimi mwenyewe Diamond Platnumz. Hiyo tuseme ni mapenzi, mahaba na kuendelea, sio tu kwa kuwa na kampuni ya kubashiri betting ambayo yenyewe inaanza tu.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.